Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza athari ya taassubi ya madhhab nambari 4, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia nambari 5 katika ukurasa nambari 43 ile athari inayosema taqdimu aqwali almutaakhirin ala aqwali ala'immati walmutaqaddimin, kuzitanguliza kauli za wale ambao walikuja mwisho dhidi ya kauli za maimamu na wale ambao walikuwa wametangulia. Hadha mulahadhun fi kutubi almadhhabiyya, na hili ni jambo ambalo ni kuzingatiwa na ni jambo ambalo kwa lipo, na ukiviangalia vitabu vya fiqhi vya kimadhehebu utalikuta kwamba jambo hilo linapatikana lilmutaakhirin, vya wale ambao walikuwa wamekuja mwisho. Raghima annahum, pamoja na kwamba pia wao yakuluna, wanasema biighlaqi babi alijtihad, pamoja na kwamba wao wanasema kwamba kufunga mlango wa jitihada, kwamba mlango wa jitihada umefungwa, watu wanatakana wachukue yale ambayo walikuwa wamekuja nao wale ambao walikuwa wametangulia. Lakini ukiangalia katika vitabu vyao utayakuta kwamba kuna mambo ambayo wanayatanguliza ya wale ambao walikuja mwisho, na akiangaliwa mambo hayo utayakuta yako kinyume na yanakwenda kinyume na yanapingana na ya wale ambao walikuwa wametangulia, na pia akiangaliwa mambo hayo yanaonekana kwamba yanakwenda kinyume na dalili kutoka katika Qur'ani na katika Sunna. Anasema Sheikh, wa min al-amthilati ala dhalika, na katika mifano juu ya jambo hilo, sara ra'yu al-mufta bihi fi al-madhhabain, imekuwa rai ya yale ambayo yanatolewa fatwa imekuwa rai ya lile jambo ambalo linatolewa fatwa katika madhehebu mbili, al-Hanafi, madhehebu ya Kihanafi, wa Shafi'i, na madhehebu ya Kishafi, fi al-quruni al-mutaakhira, katika karne ambazo zilikuja mwisho, huwa butlanu salati al-ma'mum, huwa butlanu salati al-ma'mum, ni kubatilika kwa swala ya maamuma, idha alima, atakapotambua maamuma huyo, anna imamahu, hakika imamu wake, ata bima yankusu alwudhu'a, amekuja na kitu ambacho chenye kutengua udhu. Ata bima yankudhu alwudhu'a, amekuja na kitu ambacho chenye kutengua udhu, au salata, au kwa kitu ambacho chenye kutengua swala, bira'yi alma'mum, kwa muono wa maamuma. Kwa hiyo maamuma akiona jambo hilo, basi tayari swala yake inakuwa vile vile imebatilika. Warasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yusalluna, wao watakuwa wanaswali, yusalluna lakum, watakuwa na kuswalisheni nyinyi, fa in asabu falakum, basi ikiwa watapatia basi nyinyi mtakuwa na ujira na wao vile vile watakuwa na ujira. Wa in akhtau falakum wa alaihim, na ikiwa watakosea, falakum, basi nyinyi mtakuwa mna ujira, wa alaihim, na juu yao kosa hilo ambalo walokuwa wamelifanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza hivi, lakini rai za madhehebu mawili, madhehebu ya Kihanafi na madhehebu ya Kishafi, wanasema kwamba maamuma akitambua kwamba imamu wake amekuja na jambo ambalo ni kutengua udhu au sala, kwa rai ya maamuma, kwa muono wa maamuma, basi swala hiyo inakuwa imebatilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapatikana katika vitabu vya wale ambao walikuja mwisho, lakini linakwenda kinyume na usahihi wa yale ambayo yalikuwa yamethibiti. Wa min dhalika, na katika hayo, alladhi marra maana, ambalo au yale ambayo alikushakupita pamoja na sisi, min qauli sahibi alhidaya alhanafi, kutokana na kauli ya bwana mwenye kitabu alhidaya alhanafi ambaye ni mhanafi, an mawqif alimam fi salati aljanaza, kuhusiana na kisimamo cha imam katika swala ya jeneza. Faraa, yeye anaona bwana huyo, annahu yaqifu bihidhaa sadri, kwamba atasimama usawa wa kifua, ma annahu dhakara hadith Anas, pamoja na kwamba yeye ametaja hadithi Anas radhiallahu anhu alladhi akhadha bihi Abu Hanifa, hadithi ambayo ndiyo ameichukua hadithi hiyo alimamu Abu Hanifa na akajengea hoja alimamu Abu Hanifa wa Abu Yusuf wa jumhur, na ndiyo msimamo ambao ulikuwa sawa kwamba imamu katika swala ya jeneza ikiwa maiti wa kiume atasimama katika usawa wa kichwa, na ikiwa maiti ya kike atasimama katika sehemu ya katikati ya kiuno chake katikati, na sio kwamba katika usawa wa kifua. Lakini bwana wa Alhidaya Yeye amekuja na mawazo hayo na akatoa rai zake kama ambavyo umekwisha kuziona. Akasema kwamba katika sehemu ya kifua maana ndio sehemu ambayo kuna moyo, na moyo hapo ndio pana nuru ya imani, na mfano maneno hayo, maneno ambayo yakiangaliwa dhahiri yake yanaonekana kwamba mazuri, lakini anakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Wa min dhalika, shekhe akaendelea kusema, anasema na miongoni mwa hayo anna ba'dha mutaakhir alhanafiyya, kwamba hakika baadhi ya wale waliokuja mwisho katika watu wa Kihanafi kalkaidani walmasudi adda, wao wamehesabu hao alkaidani walmasudi wamehesabu min muharramati salati, katika vitu ambavyo vyenye kuiharamisha swala, alisharatu bisababa, ni kuashiria kwa kidole, ma annahu, yani mtu katika tahiyatu akaashiria kwa kidole, ma annahu, pamoja na kwamba jambo hilo kad thabata an Abi Hanifa, limethibiti kutoka kwa al-Imam Abu Hanifa wa Muhammad ibn al-Hasan fi muwattaihi, na Muhammad ibn Hasan katika muwatta'i yake, wa Tahawi fi maani al-athari, na at-Tahawi katika maani al-athari, wa Ibn al-Hammam, na vile vile Ibn al-Hammam fi Fath al-Qadir wa ghairihim, na wengineo. Huwa qawlu jamii al-mutaqaddimin, nao ndo kauli ya wengi katika wale ambao walikuwa wametangulia, bil idafati ila kauniha thabita, kwa kule kuegemeza kwake katika kule kwa kwake katika kule kuegemeza kwake katika jambo la kwa kwake kauli hiyo thabitatan, imethibiti ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wasahabati, na vile vile kuwa imethibiti jambo hilo kutoka kwa masahaba. Jambo la ishara ni jambo ambalo kwa limethibiti katika tahiyatu, kwa maana ishara imethibiti kama vile ambavyo ilivyokuwa imethibiti tahriku, kutikisa kidole cha shahada kama hadithi ya Wa'il bin Hujr inavyojulisha hivyo. Lakini kwamba hawa wamekuja na hayo ambao walikuwa wao wamekuja nayo kwa sababu ya zile taasubi za kimadhehebu ambazo wao walikuwa wapo nazo. Kadhalika vile vile anasema wa min athari taassubi almadhhabi, na miongoni mwa athari za taassubi almadhhabi adamu alistifadati min almadhahib alukhra. Hiyo ni ya sita, ni kukosekana mtu kupata faida, kustafidi kutokana na madhehebu mengine, wa ulamaa al-ummati al-akharin, na maulamaa wa nyuma nyingine, kwa maana wa kundi jingine, wao wakawa kwamba si wenye kustafidi nao. Wa hadha yuaddi ila tadyiqihim ala anfusihim, na jambo hili linapelekea katika kuwatia katika dhiki juu ya nafsi zao. Mimma sababa lahum, ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kusababisha kwa wao mafasida kathiratin, mafsadi mingi sana, yani kwa kule kwamba wao kujifunga na madhehebu yao wakaacha kustafidi katika madhehebu mengine na wale maulama wa kundi jingine, makundi mengine, basi ikapelekea kuzitia dhiki nafsi zao, jambo ambalo limesababisha mafsadi mingi sana. Minha, shekhe anasema miongoni mwa hayo adamu istifadatihim min juhudi ulama ila akharin, ni kukosekana kustafidi kwao kutokana na juhudi za wanachuoni wengine, min almadhahibi alukhra, katika yale madhehebu mengine. Lakini vile vile katika mafsadi ambayo walikuwa wamepatikana al-inhibas fi madhhabi wahid, ni mtu kujifunga katika madhhabu mamoja, yusabibu dhaiqan fil ufuqi, yanasababisha dhiki kabisa katika ulimwengu, yanasababisha dhiki katika ulimwengu na watu kukosa kufuata dalili. Naam, anasema kwamba na miongoni mwa hayo vile vile al-inhibas fi madhhabi wahid, ni kujifunga katika madhehebu mamoja tu, mtu akaacha madhehebu mengine. Yusabibu dhaiqan, inasababisha dhiki fil ufuki, katika ulimwengu, kwa maana jambo hilo linasababisha kupatikana dhiki sana. Lakini vile vile unaweza kusema dhaiqan fil ufuki linasababisha dhiki katika upande fulani pasi na upande mwingine. Maana yake kwamba itakuwa wewe umejifunga na kitu fulani tu pasi na kuangalia upande mwingine. Inawezekana kwa pengine ule upande ambao wewe ulikuwa umewacha ndio upande ambao ulikuwa umefungamana na dalili, na wewe ukawa unakosa dalili au ukawa unaipinga dalili bila wewe mwenyewe kujua. Lakini vile vile anasema Shekhe, nashati taifatun, kwa hiyo yani husababisha kukua kwa kundi, nashati taifatun, yani vile vile katika mafsadi yaliyopelekea nashati taifatin ni kuanza kwa kundi, lakini hasa ilikuwa some nashatu taifati, yani kwamba ni kuanza kwa kikundi. Kikundi hicho sasa tadu ila ma habba wa dabba min almadhahibi jamia, Kikawa kinaita katika yale ambayo yalikuwa ndiyo na yalikuwa sio. Maanake ikawa kwamba inachukua mahaba wa dabba yale ambayo yalikuwa ndiyo na yalikuwa sio, na ikawa inalingania katika upande huo mambo mchanganyiko min almadhahibi jamia, katika madhhabu yote, hata madhhab alkhawariji wa Shia vile vile, mpaka ikawa kinaitia katika madhhabu ya Kishia. Kwa hiyo nashati ataifatu, kama shekhe ambavyo alivyokuwa ameidhibiti katika hii chapa ya kitabu ambacho mimi nilikuwa niko nacho, nashati taifatun, kwa maana pakakuwa, kwa maana pakaanzika kikundi, tad'u ila ma habba wa dabba, kikawa kikundi hicho kinaita katika mambo ambayo yalikuwa mchanganyiko, min almadhahibi jamia, katika madhhabu yote, hata madhhab alkhawariji wa Shia, mpaka katika madhhabu ya khawariji na mashia, kwamba pia ikawa inaitia na watu wakasema, jamani nye sisi tuache ikhtilafu zetu, tuungane, tuwe kitu kimoja, hali ya kuwa pakiangaliwa usahihi wa mambo uko kinyume. Hayo makundi ambayo watu wanasema waungane wa kitu kimoja, hawa wanawatukana masahaba, hawa wanawalani masahaba, hawa wengine wanasema hii Qur'ani sio Qur'ani iliyo sahihi na mapungufu, hawa wengine wana itikadi zilizokuwa potofu sana. Vipi kwamba itaweza kuungana au vipi itawezekana vikundi hivyo vikaungana vikawa kitu kimoja, hali ya kuwa kwamba itikadi zao ni itikadi zilizokuwa potofu? Kwa hiyo ni jambo ambalo Waislamu wanatakana warudi katika usahihi, warudi katika ile manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waache kuwa na taasubi, waache kuwa na taasubi na mapote, waache kuwa na taasubi na madhehebu, waache kuwa na taasubi na maimamu, waache kuwa na taasubi na shekhe miongoni mwa mashekhe, na washikamane na Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim atuwafikishe, ajalie yawe ni katika mizani ya mema yetu siku akutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.